Haya, inshallah tunaendelea aya 25. Waradda Allahu alladhina kafaru bighaydhihim lam yanalu khayra wa kafa Allahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyan aziza. Waradda Allahu alladhina kafaru bighaydhihim lam yanalu khayra wa kafa Allahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyan aziza. Aya hii, waradda Allahu alladhina kafaru bighaidhihim, Allah subhanahu wa ta'ala radda alladhina kafaru, amewarejesha nyuma makafiri, bighaidhihim, juu ya ghadhabu zao. Ghadhabu za nini? Wamekuja kupigana wapate nini? Ngawira, wapate mali, wateke Waislamu, wamuue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wavunje Uislamu, wapate faida zote, wainue jina lao. Ile ghanima watakakusanya ngawira peke yake utapata utajiri, wakantrola Madina. Mambo mengi, malengo mengi tu yalikuwemo kwa jamii. Kwa wao hilo ndo khair. Sasa Mwenyezi Mungu, waradda Allahu alladhina kafaru bighaidhihim, akawarejesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliokufuru wale kwa ghadhabu zao, lam yanalu khaira, hawajapata chochote katika khairi waliotegemea, hawajapata faida yote. Khairi gani pale kwa wao? Binisbati lahum ni khairi kwao, lakini kwa Uislamu sasa ni shari, kuja kuwapiga watu, kutaka kuvunja Uislamu. Kwa hivyo kwa ujumbe ilivyo hakika ni shari, lakini kwa jicho lao, kwa mtazamo wao, ile khairi wamekosa. Lam yanalu khaira, waliojia kheri ya kupata ngawira na kuua Waislamu na kuvunja Uislamu na upotee moja kwa moja, la hiyo ndio kwa wao ni binisba lahum, wao ni kheri kwao, lakini kwa vilivyo hilo ni shari na Mwenyezi Mungu hajataka itokeze. Lam yanalu, hawajapata khaira, hawakupata kheri yoyote. Na hii khaira, khairan binakira, yani yoyote hawajapata yoyote, la hawajashinda wala hawajapata ngawira, tabu, machofu, shida zote hizo, na mwisho wameondokea patupu. Imewafanya wao nini? Ile bighaidhihim, ndio hapo inataja kwa ile ghadhabu zao zakali, kwamba hawajapata chochote na wamehangaika bure. Tabu yao yote, wanapanga mipango zaidi ya mwaka, pengine wanapanga kukusanya makabila na kuja kujizatiti kutegemea kwamba sasa hivi tena Uislamu hautosimama tena, na lam yanalu khaira. Wakafa Allahu almu'minina alqital, Mwenyezi Mungu amewatosheleza waumini wasipigane vita kwa kuja upepo kamalizika kila kitu, sawa. Wa kana Allahu qawiyan aziza, na Mwenyezi Mungu ni qawi, yudhillu man harabahu, anamdhalilisha na kumtoa nini hii kule yule anayetaka kupigana na Mwenyezi Mungu, anapigana waumini, anapigana na Mwenyezi Mungu maana yake, au sio? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anamdhalilisha, anamwacha ashindwe, amuondoe duniani wakati mwingine, na ikiwa si pale atakuja kufa baadaye na adhabu inamsubiri. Kwa hivyo anaondoka pale patupu. Wakafa Allahu almu'minina alqital, na daima siku zote Mwenyezi Mungu akipitisha amira yake huwa alqawi, yeye ndo mwenye kushinda kwa nguvu zake. Wa kana Allahu qawiyan, mwenye nguvu. Alafu kisha nini? Aziza. Azizan maana nini? Mwenye kudra ya kila jambo, hashindwi na lolote. Izza, innal izzata lillahi jamia, innal izzata lillahi jamia, utukufu wote, uwezo wote ni wake yeye, hakuna yote mwenye uwezo ila Mwenyezi Mungu Subhanallah. Kwa hivyo quwwa maa al-izza zikichanganyika sifa mbili hizi za utukufu wote na nguvu zote. Naam. Wa kana Allahu qawiyan aziza. Sasa basi, waradda Allahu alladhina kafaru bighaidhihim, wamerejeshwa, yani wametoka, hawajapata kitu, yani vita vimekwisha. Makafiri washirikina 10,000 waliokuja wote wameondoka patupu, wameondokea patupu, na Mwenyezi Mungu amesimamisha Waislamu wasiuliwe. Wakafa Allahu almu'minina alqital, Amewatosheleza Mwenyezi Mungu bila vita. Amebeba jukumu mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuleta upepo mkali na kuteremsha malaika na kutia hofu katika nafsi za washirikina mpaka wakaondoka patupu. Na aya hii, wakafa Allahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyan aziza, kwa mu'min anayeona mambo yaliyotokezea pale na wale wakaondoka wakizomewa, hao wameshindwa, wanaondoka, inatia nguvu waumini, hayatii nguvu. Akasema Mtume sasa, wallahi baada leo hawatakuja tena kutupiga sisi, bali sisi tutawafuatia huko huko. Izza, al-izzatu lillah, na wale walioamini na Mwenyezi Mungu atawanusuru. Kwa hivyo hili jambo kwa hawa washirikina tushaona result yake ni kwamba nini? Radda Allahu alladhina kafaru bighaizihim, akawarejesha nyuma wakenda zao wakarudi makwao. Tayib, na wengine je? Wengine aya 26 sasa, Mayahudi Bani Quraidha, aya yao ndio hii 26. وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا. وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا. Na maana aya hii kwamba hawa ahlul kitab, wa anzala, na akawateremsha, alladhina dhaharuhum, wale ambao waliosaidia, dhaharuhum hum yarji'u ila nini? Aya ya kabla yake, alladhina kafaru, alladhina kafaru warada Allahu alladhina kafaru, dhamir alladhina kafaru hum, wa anzala alladhina dhaharu, ingelikuwa moja ingekuwa dhaharahum, wengi dhaharu wao, hii jamaa Bani Quraidha, wao dhaharu al-kuffar, dhaharuhum, wengi wa Bani Quraidha wamewasaidia wengi wa washirikina, sio? Kwa hivyo hum dhaharuhum, yani wao walikuwa wakiwa beki kwa kila njia, nyinyi njoni na sisi kwa ndani tutapiga vita hapa. Ikawa shauri moja katika mikakati ya kumaliza Uislamu. Kwa hivyo hawa unajua dhahar hii asli inaleta maana kwamba dhahar ni mgongo. Wewe nenda, mimi nitakusukuma mgongo upate kwenda mbele zaidi, kumpa nguvu, backing, you will get my backing. Al back kwa kizungu hivyo hivyo, kwa Kiarabu, kwa Kiswahili, nitakusukuma mgongo. Na ikiwa dhaharuhum walau kana ba'dhum li ba'dhi dhahira, hawezi kuleta hata aya moja katika sura Isra, sio? Hawezi kuleta hata aya moja, hata wakisaidiana mashetani na jini wal ins na vyote wakusanyike walete mithli hadha alkitab, hawezi hata wakisaidiana. Kwa hivyo hii dhaharuhum ya nini? Kuwasaidia maadui. Waanzal, na akashusha alladhina dhaharuhum min alkitabi, anzala, amewashusha nini? Hii anzala inakuja min sayasihim, anzala min kutoka, amewatoa kutoka nini? Sayasihim. Na sayasihim hii manake nini? Manini zao, ngome zao, ngome zao, husunuhum, na qila, qal'a na husn, qila'uhum wa husunuhum, hizo zote ni sayasihim. Kila aina za ngome zao ziko ngome zinaitwa qila, qal'atun, na nyingine inaitwa hisn. Nafikiri hisn kubwa zaidi inakuwa ngome zaidi kama hisn za wafalme wakubwa nini, na qal'a ni sehemu ambayo ni strategy za vita, kwamba ni kujilinda wewe ikiwa anakuja adui, nyinyi mko ndani ya makuta makubwa, milango mikubwa, maadui hawaji, ila nyinyi mtakuwa mko juu, mnayo chance ya kuwapiga kwa mishale juu, kwa nini? Kabla hawajavunja mlango na kuingia nayo pia. Kwa hivyo qal'a ni ngome, kama ngome kongwe, unaona ukuta unavyozunguka kadhalika. Na sayasihim, Mayahudi ndio kazi yao, walikuwa wanakaa ndani ya majumba yao ndani, alafu wajenga nyumba zao madhubuti na ukuta nje, wanakaa kwa pamoja, na ikawa nini, wanachukua hadhari, wanaogopa siku zote, hawakupigeni vita hivi hivi, ila miwarai judur, nyuma ya makuta, hawakupigeni hivi moja kwa moja.
Tahsabunahum jami'an wa qulubuhum shatta, hata utafikiri wako pamoja, lakini nyoyo zao ziko mbali mbali. Kwa hivyo hawakupigini vita hivi ila wanajificha, na Mwenyezi Mungu amewashusha huko kwa min sayasihim. Hilo la mwanzo. La pili, waqadhafa fi qulubihim ar-ru'b, akawatia katika nyoyo zao nini? Ar-ru'b huwa al-khawf ash-shadid, wana panic, sio nini tu kwamba wanaogopa, hawajui wafanye nini. Na hii hisar blockade waliopigiwa siku 25, Mtume sasa amewazunguka nje, amewazuia wasitoke nje mpaka walivyoishiwa na kila kitu. Mwisho watafanya lazima watafute nje, wakitaka maji, wakitaka chakula, wakitaka nini. Kwa hivyo hisar ndio sababu moja ni kwamba ni kumvunja mtu nguvu kidogo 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 kidogo. Sasa nategemea yeye ameji kwa wingi gani wa chakula na maji na vitu anavyohitajia, hatawezi kukaa ndani ya kuta zao, ndani ya ngome zao wasitoke. Lakini ikiwa hawana vitu vya kutegemea kwa muda mrefu, wakitaka staki watatoka tu, watakufa na njaa. Kuna watoto wanataka kula, kuna watu wazima, kuna vijana, kuna mambo mengi wanahitajia. Kwa hivyo wanatoka wenyewe. Anzala, nani aliotoa? Anzala Allahu, Mwenyezi Mungu amewatoa min sayasihim. Hilo moja. Halafu pia waqadhafa, qadhf ni kurusha kwa nguvu, waqadhafa fi qulubihim ru'b, sio amewatia tu, amewavurumishia na kuwatia ndani ya moyo ile ru'b, ile hofu shadid, ndio ile kazi ya malaika wanapokuja wanakuona wanatia hofu katika nafsi zao. Ikawa tena fariqan, kundi lao, taktuluna, nyie Waislamu mnaua, wataasiruna, na mnabeba asir mateka, fariqan, wengineo, wengine mnachukua mateka, wengine mnaua, wengine mnachukua mateka. Na hili ndio jambo ambalo lilivyotokezea kwamba Saad ibn Muadh ambaye ndiye alikuwa halifu wao, huyu Saad ibn Muadh aliumizwa katika vita hivi Khandaq. Wengine wanasema akapigwa mkononi, wengine wanasema akapigwa katika shingo, lakini Sheikh Sharawi msikia anasema akapigwa mkono, hata mshipa wa damu unatoka damu kwa wingi sana. Mwenyezi Mungu akasema, ikiwa kuna vita vingine bado niweke ya Rabb, la ikiwa ndo hivi ndio wa mwisho, basi usiniondoe duniani mpaka hata ashfi ghalili, nitoe ghadhabu zangu nijue kwa hawa watu ambao tuwasaidia hawa Bani Quraidha, mpaka nitoe hukumu, yani nitoke hukumu juu yao nipate kuona nini kimewatokezea, alafu kisha ya Rabb nichukue nini. Ndio ikawa baada ya kukaa ile ru'b na hofu walioingia hawa, wakatoka wakasema, sisi tuko tayari kusikiliza hukumu kama mtamruhusu Saad ibn Muadh ambao ndio alikuwa elai wao, sio elai wao, akasema atoe hukumu juu yetu. Mtume sasa akaambia, naam, sema ya Saad. Saad akasema, mimi naona kwamba vijana wao wote wanaweza kushika panga na kupigana, wote wauliwe, na watoto wao na wake zao wote wachukuliwe ngawira pamoja na mali zao. Na Mtume saa salam kafurahi sana hukumu hii, laqad hakamta alaihim hukma rabbika min fawqi sab'i samawati. Hivi ndivyo alivyosema Mtume. Wallahi umehukumu hukumu ya, angelikuwa Mwenyezi Mungu ahukumu juu yao basi asingesema vingine leo kama ulivyosema. Basi ile tena akafurahi Saad bin Muadh, yaliyotokezea haya tena ikazidi kutoka damu na akafa akazikwa. Ihtazza arsha Arrahman bimauti Saad, kama ilivyokuja katika riwayat kwamba hata kiti cha Mwenyezi Mungu kimetikisika arshi yake kwa kufa kwa Saad, na malaika wengi namna walivyohudhuria katika maziko yake. Mwenyezi Mungu anasema hapa fariqan taktuluna, ndio vijana wao Bani Quraidha, wataasiruna fariqa, na mnawachukua mateka wengineo. Halafu aya inamalizia wa aurathakum ardhahum, na akakurithisheni ardhi zao. Wa aurathakum ardhahum wa diyarahum wa amwalahum wa ardhan lam tatauha wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira. Wa aurathakum, na akakurithisheni ardhahum, ardhi zao, wa diyarahum, na majumba yao, wa amwalahum, na mali zao, Wa ardhan lam tatauha, na ardhi ambayo msiyopata kuikanyaga hata kidogo. Kumbe ngome zao kubwa kama hivi, kumbe majumba ndani hivi, kumbe hivi, yote vyenu nyie Mwenyezi Mungu amekurisisheni. Wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira, hakika Mwenyezi Mungu ni mweza wa kila jambo. Naam, inshallah. Kwa hivyo hapa tunaona kwamba Mwenyezi Mungu amehukumu kwa wale kuwatoa katika nini bila kupata chochote, wanafiki na washirikina na Mayahudi Bani Quraidha kwa amri min Allah, hata aliposema kwamba msisali asiri mpaka mfike Bani Quraidha. Na hii dalili ya kuonyesha kwamba vita kama hivi vikali kutawanya, kuweka mbali baina haki na batil, basi Mwenyezi Mungu anatasarraf tasarruf yaliqu bihadha almaqam. Tasarruf ya Mwenyezi Mungu anatumia vile kwa inavyopasa kwa namna ilivyo hali, si watu wa 1000, 2000, watu 10,000 na Mayahudi ndani na huku na huku. Hebu tazama Mwenyezi Mungu afanye nini? Watu wenyewe wanyonge 3,000 na njaa na kila kitabu, hakuna ila Mwenyezi Mungu atake action hapo inshallah. Inatosha kwa leo. Hadha wallahu alam.